Hey maizangu, hope you're well. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia, sehemu unakopata recipe nzuri za kila siku za kupika. So hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Magi wako, hakikisha unagusa pale kwenye subscribe, afu itakuja kengele utagusa, utakuwa umesubscribe, lakini pia utaendelea kuona recipe nyingine mbalimbali. Leo tunapika nyama ya ukwaju, rahisi sana kuandaa, ni nzuri, ni tamu, na uwapikie familia yako na yenyewe waenjoy kitu cha tofauti, na natumaini utafurahia. So step number 1, tunaanza kwa kuchemsha nyama. Tuna nyama kilo 1.5 ya steki tupu, alafu tutaweka beef masala, tutaweka pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi, maji pamoja soy sauce kijiko 1.5, alafu tutaongeza chumvi kidogo, kwa sababu remember soy sauce ina chumvi, kwa hiyo uwe makini. Tutafunika pressure cooker yetu ama multi cooker, na brand ni Brinax, brand bora kabisa kwa kitchen appliances. Tutachagua beef kwa dakika 30 na that's it, tutaacha hapo. Kisha utachukua ukwaju, vile vistiki kama viwili vinavyokuwa vimefungwa, alafu nashauri utumie ukwaju mweusi, ule mwingine ni mchachu sana, unaweza kukera ule ambao kama brown, light brown. Kwa hiyo tumia mweusi, alkaline yake naona sio kali sana. Basi tutaponda ponda ukwaju wetu tupate juisi ya ukwaju kama hivyo, na nitakuwa nimetumia kikombe 1.5 cha maji ama glasi moja ya maji. Alafu tutaweka pembeni baada ya kuchuja. Kisha tutafungua nyama yetu baada ya nusu saa itakuwa imeiva, imekuwa laini. Jamani, hakikisha tu steak mara nyingi usipochemsha vizuri itakuwa ngumu na people won't enjoy. Kwa hakikisha imeiva vizuri. Itoe kwenye pressure cooker. Alafu tuendelee na step number 2. Step number 2, tutaweka sufuria yetu jikoni, tutaweka mafuta na ninatumia induction cooker base kutoka Brinax. Vitu vya Brinax unaenda tu Instagram una search Brinax Tanzania utapata. Tutaweka ile nyama yetu na tutaikaanga. Tunataka tukaange ili iwe crunch kidogo, lakini pia iwe na rangi nzuri ya golden brown. Kwa hiyo tunakaanga kama hivi we, ianze kuwa brown kama unavyoona hapo. Baada ya hapo nitaweka kitunguu maji. Nimetumia kitunguu maji kimoja na nusu na nimekata kwa upana hivyo, usiweke vingi sana. Na cabbage pia kipande kimoja na nimekata pia kwa upana. Cabbage sio lazima, ni uamuzi wako. Alafu tutaweka ile juisi ya ukwaju kikombe kimoja kwanza, alafu tutachanganya kama hivi. Kama ni nyingi unaweza kuongeza kadri unavyotaka, lakini baadaye pia mimi nilimalizia, kwa hiyo ni kikombe 1.5 chote niliweka. Nitafunika ni steam hivi na ule ukwaju ili ile ladha ingie vizuri kwenye nyama. Na baada ya hapo sasa viungo utakavyotumia ni Superior Dark Soy Sauce. Sio ile sosi ya kawaida, inaitwa Superior Dark Soy Sauce na unapata supermarket. Kazi yake ni kuleta ladha kama ile ile ya soy sauce, lakini yenyewe ni nyeusi zaidi, kwa hiyo itafanya nyama yako iwe na brown ile ya ukwaju nzuri zaidi. Tutaweka na soy sauce kwa sababu wengi mnaita mama sita hivyo hivyo, alafu na yenyewe utaweka vijiko vitatu vitatu ama ziada. Tutaweka pilipili manga kwa ajili ya kufanya iwashewashe kidogo, kama upendi mwasho utaskip. Alafu tutaweka kasukari nusu ya kijiko cha chai. Sukari inasaidia kuneutralize ile ukwaju mkali au ladha ya uchachu mkali na kuleta ladha ya tofauti hapo katikati. Unaweza pia ukatumia asali just in case unaona sukari hautaweza, lakini ni muhimu. Utapika mpaka uone imestick kama hivi. Kama utaona nyama yako haijaiva, ongeza ile mchuzi uliochemshia kidogo, chemsha mpaka iwe nzito, creamy na haina mchuzi kama ya Malkia. Hapa nyama yako iko tayari, serve na enjoy. Unaweza kula na ndizi mzuzu, ndizi za kukaanga, chips, wali, anything unachopenda, ugali. Tutagarnish na majani ya vitunguu maji ama giligilani kama unazo, na nyama yako ya ukwaju iko tayari. Natumaini utafurahia, utapika, utaenjoy, na kama ulivyoona the recipe is easy. Hakikisha tu unafuata vipimo nilivyokuelezea vya viungo ili usiharibu na utafurahia. Mpaka wakati mwingine, nakupenda. Love you, bye.